House. Kila mtu ana mipango yake. Kamama kanajenga nyumba, baba ajui. Juzi hapo tulikuwa tunamfanyia kijana mmoja counseling. Baba ameingia kwenye madeni, duka lake haliendi. Kumbe kamama kanachomoa kanajenga kwao, kanachomoa kanajenga kwao, mtaji unashuka, jamaa anauza na nyumba zingine, alipe madeni benki. Kamama kapo tu, jamani, itakuwa wafanya kazi, kumbe ni yeye. Baadaye amekuja kugundua watu wamemletea ripoti, nyumba uliyojenga kwa wakwe ni kubwa nyumba Akafunga safari kwenda kuikuta nyumba, bonge la nyumba kuliko wanayoishi sasa. Amejenga kule. Unajua kuna wamama akili zao, ukiondoa hawa walioko hapa, kuna wamama wengine akili zao yani ziko na shida kidogo. Yani unajenga nyumba kwenu hivi, nafikiri watoto wako watarithi ile nyumba? Kwa mila za Kiafrika, watoto wako wewe kurithi nyumbani kwenu ni kazi. Wana uwezo wa kurithi kwa baba yao, kwa babu yao mzaa baba, lakini kurithi kwa babu yao mzaa mama, labda huku Kenya ipo. Yaani ukijenga kule umewajengea watoto wa kaka zako. Sasa unawaibia watoto wako, uwajengee watoto wa kaka zako, ndio watafaidi, kwa sababu unaweza ukarest in peace, ile nyumba bado ni ya familia kule. Watoto wako ukisogeza pua inakatwa kwamba huku hamuhusiki. Sasa amemwibia mume wake, amejenga hivi. Huyu baba alikuwa na mawazo kuwa na mwanamke mwenye vidole virefu, mwizi. Yaani kamama kako hapo unakatunza, unakapeleka saluni na kanunulia nguo, kana kuibia. Unajua kuna wakati mpaka unatafuta picha ya shetani kwamba atakuwa nafananaje, lakini unakaona aka kamama, mbona copyright yaka hivi hivi, akako sio kasekande shetani. Yaani vitu anavyovifanya haviingi akilini. Kwa nini mama ulimwibia mume wako mpaka ukajenga? Unajua wanaume wa siku hizi hawaeleweki. Nikajiongeza. Baba, watu namuingiza madeni ya benki mpaka watakuja kuuza nyumba hiyo mnayokaa, mnaenda kurenti house, we umejenga ya kwako kule kupitia hizo pesa ulizompa nani. Hebu niambie mwanaume, huyu ndio mke wa ndoto uliwaza kuishi na? Ni shida. Kwa hiyo kundi la kwanza ni la watu ambao walikuwa na matarajio makubwa wakajikuta mikononi mwa watu ambao sio. Kundi la pili ambalo linateseka kwenye ndoa ni wale ambao waliingia kwenye